Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru kwa kuleta watoto kwa Sunday school, wanakuja idadi mzuri, wameanza kurudi vizuri, tunazidi kushukuru. So tutaanza na nyimbo alafu tuende kwa memory verse.
Darling Jesus, darling Jesus, darling Jesus, what I wonder you are. I love you so much, darling Jesus, darling Jesus, what I wonder you are. Oshe, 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 bam, bam, ba, Oshe, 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 bam, bam, ba, darling Jesus, darling Jesus, darling Jesus, what I wonder you are. I love you so much, darling Jesus, darling Jesus, what I wonder you are. Jesus, darling Jesus, darling Jesus, what I wonder you are. I love you so much, darling Jesus, darling Jesus, what I wonder you are.
Asante kabisa. Sasa memory verses, wale wako na memory verse ataanza na Millicent.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Luke chapter 10 verse 27. It says, And the man answered, "Love your Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength, and with all your mind, and love your neighbors as you love yourself."
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Matthew chapter 5 verse 8. It says, Blessed is the pure in heart, for they shall see God.
Praise the Lord. Niko na memory verse. Isaya mstari wa 9, mimi Marko 3 mkono wa kuonyesha Mungu.
Praise God. Praise God once more. My name is Tamara and I have a memory verse. Matthew chapter 7 verse 1. It says, "Do not judge others, for God will not judge you."
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Eric, niko na memory verse kutoka kifungu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza inasema, "Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu." Mstari wa pili inasema, "Hunilaza katika malisho ya majani mabichi, kando ya maji matulivu." Asante.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of John 10 verse 11. It says, "I am the good shepherd, and the good shepherd lays down his life for the sheep."
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Matthew chapter 19, verse 14, it says, Jesus said, "Let the children come to me and do not stop them."
Praise God. Let God us more. I have a memory verse for the book of Luke chapter 17, verse 5. It says, the apostles said to the Lord, increase our faith. Thank you.
Haya, kuna wale wako na watoto basi njooni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haya, leo mmefundishwa nini Sunday school? Ehe. The good. Haya, tuambie Good Samaritan amefanya nini?
The Good Samaritan helped a needy person.
Asanteni, asante kwa mwalimu yule ambaye amefundishwa. Kwa hivyo tumejifundisha kusaidia mtu ambaye ana uhitaji. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru asubuhi ya leo, nasema ni asante. Asante Bwana kwa kibali ambacho umetupatia na kupatia watoto hao, ambako Bwana ni kanisa la kesho. Napenda kuwainua mikononi mwako. Wabariki e Bwana watoto hao wakiwa katika hali yao ya utoto, wana mahitaji yao mbalimbali katika maisha yao. Nami Baba ninaomba ukapate kuwahudumia kwa namna ya kipekee. Wewe Mungu uonaye sirini, Bwana ninawainua mikononi mwako Bwana, hata kwa ajili ya wazazi wao, naomba Bwana ukasimame nao wale ambao hawana ajira, ili watoto hao wakapate mkate wao wa kila siku na baraka mbalimbali katika maisha yao. Bwana, saidia wazazi wao kuwatunza na kuwalea, na hata wanapokuja katika nyumba yako, wacha neno hilo wanalofundishwa likawe Bwana ni msingi kwa ajili ya imani yao ya Kikristo. Nami ninawaweka mikononi mwako Bwana, nikiwabarikisha mikononi mwako Bwana, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kina mama tujitayarishe.
We waenda wapi? Enda hivi, wako chaos hapa. Hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. Pita, pita, patia haraka.
Awabariki na wimbo mmoja na Mungu atawabariki. I have power, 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 power. The Son of Man has given me power, power, power. I have power, I have power, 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 power. The Son of Man has given
Kilicho Bwana si chako katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni Bwana ukapate kukiondoa roho zote za kutumwa na kujituma maishani mwetu Bwana. Magonjwa ya kimapepo tunayakataa, tunayakemea siku ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba wa mbinguni, tufunike na utukufu wako majira haya, damu yako ikamwagike juu ya maisha yetu, ikapate kuosha kila uchafu Jehova, ikapate kuosha kila roho zote chafu, mfalme wa Yuda, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, pokea sifa, mfalme wa Yuda. Tumeleta mizigo yetu kwako Bwana, ili ukapate Jehova kutupumzisha siku ya leo. Bwana, beba mizigo ya kila mmoja wetu, mfalme wa amani. Tuondolee mahangaiko katika maisha yetu, tuondolee mafadhaiko Jehova Jire ya kila siku, e mfalme wa amani. Waliokosa amani Bwana, wapatie amani yako siku ya leo. Walivyoingia wasitoke jinsi walivyoingia, mfalme wa amani, bali wakiwa wameingia na masumbufu siku ya leo, wanapotoka hapa Bwana watoke na furaha yako. Walio wagonjwa wakitoka mahali hapa, Mungu awe wamefunguliwa. Tazama, leo ni siku ya kufungua watu wako. Wale waliogandamizwa, Mungu kawaweke huru sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi tunaalika uwepo wako katika ibada hii ya leo, kwamba anga hii Bwana ukapate kuitakasa mwenyewe, Simba wa Yuda, kwa sababu mfalme una jambo juu ya maisha yetu Jehova Jire. Roho yote iliyoachiliwa kinyume na ibada hii Bwana tunaikataa mara 770 kwa uweza na mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wacha uwepo wako Bwana ukatembee katikati yetu, ukiendelea kutufungua mfalme wa amani, ukapate Bwana kunena na maisha yetu siku ya leo. Mtumishi wako Bwana atakayesimama kwa ajili ya ujumbe wa leo, wacha Bwana ukampake mafuta yako mabichi, anaposimama si yeye bali awe ni wewe, Simba wa Yuda, ukapate Bwana kwa ajili ya mafunuo yako kutoka juu mbinguni. Roho zote za kupinga ujumbe wako siku ya leo Bwana tunazifunga, tunazishika mateka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kinywa cha mtumishi wako Bwana akitakase, maneno ya kinywa chake Bwana ukayatakase, mutumie Jehova kwa uweza wako, Simba wa Yuda. Roho wako akatembee kama hajawahi kutembea tena mahali hapa. Tunaomba Bwana iwe siku ya kufunguliwa siku ya leo, acha watu wako wakaone uhuru wao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi endelea nasi katikati yetu Bwana, ukipenya na ukiendelea kutupatia neema yako ya kipekee Jehova, hadi tamati tutaliinua na kulihimidi jina lako kwa Yesu Kristo Bwana wetu.